Hello guys, how are you? This is Sir Stephens na leo nataka niongeleshe wale watu wameoana. For you as a man to have a very successful marriage, you must be ready for your wife akukalie. Narudia tena, kama unataka marriage yako iende vizuri bila shida bila nini, lazima ukubali bibi yako akukalie. Nimeona hivyo, nimeona familia nyingi yenye bibi amekalia mume, hiyo familia inaenda vizuri sana. Lakini nikiwapatia example like my dad, eh? My dad alikuwa hakukubali mama yangu amkalie. And so hakuna mahali tulienda, hata hatukusoma. Tulisoma tu, baba yangu alitusomesha mpaka tu class 8. Hiyo ingine my sister ndo alitusomesha. So unaona? But ukiangalia zile familia zote zenye bibi amekalia mume, hiyo familia inaenda vizuri sana. Hiyo familia inaenda vizuri sana because most of the time sisi wanaume we are not that good when it comes to some life changing decisions. Like hata mimi saizi, hata mimi bibi yangu amenikalia. Kuna advice zingine ananipatianga. Kuna vitu mimi naweza sema, aniambie, okay, by the way, una hiyo kitu umesema ni poa, lakini wacha tufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. And let me tell you, tukifanya hiyo kitu amesema tufanye, imagine maisha inaenda poa. Lakini mimi zangu mpaka nakaanga chini nasema, manze, by the way, ningekataa hiyo kitu ameniambia alafu tufanye hiyo yangu, hii yangu nayo ingefail. So it's good ukubali your wife akukalie. Inakaa mbaya lakini ni ukweli. Wacha akukalie. Wacha akukalie so that mnaweza enda mbali. Like hiyo example nimewapatia ya my dad, eh? Dad alikuwa amesema, alikuja alitukalisha chini akatuambia, My children, peeni your mom respect, peeni your sisters respect, peeni shushu yenu respect." Lakini kwake akachange akasema, "Mimi yangu msinipatie, yangu nitajiitishia." So unapata yeye kujiitishia kwake haikuwa ati tumpatie respect at based on his good deeds. No, ilikuwa ni tumpatie respect based on, yani anatutandika ndio tumpatie respect. Sawa? Na ukweli yenyewe hiyo ni respect yake tunampatia, lakini unapata ni ile respect yenye ni juu amekutandika, otherwise huwezi mpea respect. So it's good kubali your wife akukalie. Okay, kuna ile kukalia mbaya. Kukalia mbaya ni ile ya pesa anakwambia hazifai kutumwa kwa mother, kwa your mom, lakini zinafaa zitumwe kwa mama yake. Hiyo ni kukaliwa mbaya. Anakwambia ya kwamba hataki kuona brothers wako na sisters wako kwa hiyo nyumba, lakini yeye ana shida masista zake na brothers wake wakikuja. Hiyo ni kukaliwa mbaya. Lakini kukaliwa positive ni ile ya mom tumtumie, kama ni mom tunamtumia maybe this amount, the other mom pia tumtumie this amount, like that. Muna balance like this, like this, like this. And also, kwa hiyo kukaliwa pia anaweza kuambia pia, "My husband, nimeona hii familia yako pia in a way inakutumia vibaya, so please limit it pole pole tu, usiende too much, because nimeona in a way they are taking advantage of you. Maybe you are so kind, you are so, you understand." Kuna some insight anakuja anakupatia yenyewe unaona, in a way enyewe wamekuja too much. So pia anakusaidia that way. Umemwambia kubali your wife akukalie, not in a bad way but in a good way.